Beba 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 and karibu sana kwenye Black Mind Production Media. Hapa ndo tunakuletea mambo yanavyojiri, mambo tunakuambia ni nani, wakati gani na ni mood gani. Siku ya leo tunataka tuongelee wasanii ambao wako kwenye top 10, wasanii wako na mafanikio na ni wasanii ambao wako na subscribers wengi sana, mafanikio zaidi na zaidi nchini Tanzania. Tunaanza kuanzia namba 10 mpaka namba 1, ndio tukueleze msanii ameshikilia hiyo namba kwa nini na amefika wapi, amekuwa akifanya nini ndio aweze kutokea kwa hii list ya top 10. Msanii ambaye anashikilia namba 10 anaitwa Juma Jux ambaye anafanya vizuri, na Jux ni miongoni wa wasanii ambao wameingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wako na subscriber wengi sana. Jux ako na subscriber 1.45M, yani Jux, na pia Jux ameweza kuupload 271 videos kwa channel yake na anafanya vizuri. Juma Jux alizaliwa 1 September 1989 na ako na miaka 35. Na pia Jux huwa anafanya music iko na blend ya R&B na Bongo Flava and Afro Beats. Juma Jux alizaliwa pale Dar es Salaam, Tanzania, na ni msanii anafanya vizuri na anajituma zaidi na zaidi, though competition iko juu zaidi na zaidi pale Tanzania, manake kuna upcoming artists wanakuja juu kwa juu na wanang'ang'ania kuingia kwenye nambari 1 kwenye top 10. Msanii ambaye anashikilia namba 9 ni msanii anaitwa Marioo kutokea pale Tanzania, ambaye ni Omari Ali Mwanga ambaye anajulikana kama Marioo. Na Marioo ni msanii tulisema even kwa ile kipindi ingine tulisema ni msanii ambaye anakuwa kwenye speed sana sana, na ndiye msanii Tanzania ambaye anatokea na anachipuka kwenye speed ya juu zaidi na zaidi. Msanii Marioo ameshikilia kwa namba 9 na yeye ako na subscriber 1.53 million. Na msanii Marioo ameweza kuupload kwenye hii channel yake videos 189. Msanii Marioo alizaliwa 1995 na ako na miaka 29 years. Na msanii pia anafanya vizuri sana pale Tanzania na anazidi kuleta mziki wake juu na juu, na juzi juzi tumeona amefanya albamu yake kali inaitwa The God Son. Msanii ambaye anashikilia namba 8 anaitwa Nandy the African Princess, ambaye na yeye kwenye channel yake ameweza kuupload video 378 videos kwenye hiyo channel na ako na subscribers 1.54 subscribers, ina make akuwe kwenye top 10 kwa wasanii ambao wako na subscriber wengi hapa nchini Tanzania. Msanii ambaye anashikilia namba 7 anaitwa Lava Lava, ambaye pia ni msanii amesainiwa pale WCB Wasafi na boss wake ni Diamond Platnumz, na ako na subscriber 1.58 million, ameupload videos 561 videos. Msanii Lava Lava alizaliwa March 27, 1993, ambapo kwa sasa yuko na miaka 31 years. Na Lava Lava anafanya vizuri na anafanya music ambayo ni Bongo Flava, iko na sound kali sana sana na ni mwandishi mkali sana. So keep it up Lava Lava. Tukiendelea tukimuona na msanii ambaye anashikilia namba yenye ni next namba 6. Msanii ambaye anashikilia namba 6 anaitwa Ali Kiba. Yani Ali Kiba ni king wa Bongo Flava according to watu venye wao humuita Ali Kiba na ma style zake deadly deadly ambazo anatoa kwenye industry. Ali Kiba anashikilia namba 6 akiwa na subscriber milioni 2 na upload zake ziko 332 videos zenye ameupload kwenye channel yake. Ali Saleh Kiba ambaye anajulikana kama King Kiba Ni msanii tokea Tanzania ambaye ni songwriter ambaye ni mkali sana, na pia ametokea pale Kigoma na anafanya Bongo Flava Music na ana own company inaitwa Crown Media Group. Alikiba alizaliwa 26 November 1986, sahii ako na age ya 35 years. Keep it up, keep it locked. Uko ndani ya Black Mind Production, na hapa kama venye tumesema tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni wakati gani na ni mood gani. Na msikilizaji wa Black Mind Production na mafriends na watu ambao wanakuja kuja, usahau kusubscribe kwenye channel yetu na comment, ndio tuzidi kukupatia news on time, tukujulishe ni nani na ni wapi na ni mood gani. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny. Msanii ambaye anashikilia namba 5 anaitwa Mbosso ama Mbosso Khan, ambaye kwa channel yake ako na 2.93 million subscribers na ako na videos ameupload kwenye hiyo channel 1000 videos. Jina kamili ya Mbosso ni Mbwana Yusuf Kilungi ambaye anajulikana kwenye stage name kama Mbosso na ametokea Kibiti pale Pwani region, na sai ako pale Dar es Salaam mahali amesainiwa under WCB record label yenye imemilikiwa na msanii wa Bongo Flava na ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Mbosso Khan alizaliwa tarehe 3 Oktoba 1995 na saa hii ako na miaka 29 years. Msanii ambaye anashikilia namba 4 anaitwa Zuchu, ambaye ni msanii amesainiwa bado pale WCB na boss wake ni Diamond Platnumz. Kwenye channel ya Zuchu imemmeka kakuwa kwenye top 10 namba 4 na ako na 3.65 million subscribers na ameupload kwenye hiyo channel yake 349 videos. Zuhura Othman ambaye anajulikana kama Zuchu ni msanii tokea Tanzania na ni songwriter ambaye alizaliwa November 22, 1993. Kwa sasa hivi Zuchu ako na miaka 31 years pale Zanzibar, na pia saizi yuko located pale Dar es Salaam kwenye Wasafi mahali amesainiwa na Diamond Platnumz. Na Zuchu anatokea kwenye familia ambayo ni familia kubwa sana ya wasanii, manake mamake ni msanii mkali sana ambaye anaitwa Khadija Kopa, ambaye pia mamake ni msanii amefanya hits mingi sana na amekuwa kwenye game. Msanii ambaye anashikilia namba 3 anaitwa Harmonize, na Harmonize alikuwa amesainiwa WCB Wasafi na Diamond vile vile alikuwa ni manager wake pale WCB Wasafi, but Harmonize aliweza kutoka kwenye WCB Wasafi na sasa hizi ako na lebo yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Harmonize yuko kwenye top 10 subscribe artist number 3. Harmonize kwenye channel yake ako na 4.86 million subscribers na ameupload video 971 videos. Rajab Abdul Kahali ni msanii ambaye anajulikana kama Harmonize na alizaliwa pale Mtwara, Tanzania 1994 March 15. Harmonize anafanya vizuri manake anamiliki lebo yake na ako na miaka 30 years. Tunazidi kuchambua msanii wetu ambaye anashikilia number 1, but kwa sasa tuko kwenye msanii ambaye anashikilia namba 2, anajulikana kama Rayvanny. Na Rayvanny ni msanii amesainiwa pale WCB, though yuko na lebo yake ambayo inaitwa Next Level. Na reason ya Rayvanny kushikilia namba 2 ni juu ako na subscriber 5.4 million subscribers na ameweza kuupload kwenye hiyo channel yake 942 videos. Raymond Shaban ambaye anajulikana kama Rayvanny ni msanii tokea Tanzania na ni songwriter, recording artist mwenye amesainiwa kwenye WCB Wasafi.
Rayvanny alizaliwa 22 August 1993. Kwa sasa hivi ako na age ya 31 years na ametokea pale Nzovwe, Mbeya, Tanzania. Msanii ambaye anashikilia namba 1 kwenye top 10 most subscribed artist in Tanzania anaitwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anajulikana kama Simba. Diamond Platnumz yuko na 9.62 million subscribers na kwenye channel yake ameweka 1000 videos. Nasib Abdul Juma Isaac anajulikana kama Diamond Platnumz na ni msanii anatokea Tanzania na anafanya style ya music inaitwa Bongo Flava na ni recording artist, dancer na pia ni businessman, na ni yeye pia CEO wa WCB Wasafi Record Label na Wasafi Bet and Wasafi Media. Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 Oktoba 1989 na sasa hivi yuko na miaka 35 years, na Diamond Platnumz alizaliwa Tandale, Dar es Salaam, Tanzania. Tumefika mwisho wa list ya top 10 most subscribed artist. Na kama we ni artist unakuja, we ni upcoming artist, usijali, next time pambana, pia utaweza kuingia kwenye hii top 10 most subscribed artist. Na pia wasanii na mafans ambao ni wa Black Mind Production, mtuwezeshe kusubscribe kwa hii channel ndio tuweze kufika at least kwenye top 9 ama top 10. Naitwa presenter Nila nikiwa ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.